Na si kila mtumiaji wa dawa za kulevya anaweza kuwa mraibu, na ndio maana familia nyingi au watu wengi huwa wakati mwingine wanawalaumu hawa watumiaji wa vilewesho wakisema kwamba mbona mtu fulani yeye alikuwa anatumia hajawa kama ulivyokuwa wewe. Labda leo niweze kuzungumza kwa uchache. Mwanadamu wa kawaida tumetofautiana kimaumbile na hata zile seli ambazo zinanipa uwezo wa kuweza kukabiliana na vitu mbalimbali huwa tunatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Wakati mwingine mtu anakuwa mraibu ni kwa sababu tu labda zile seli zake yeye hazina uwezo mkubwa katika namna ya kuweza kukabiliana na hali kama hizo, lakini wakati mwingine inaweza ikawa mtu anakuwa mraibu ni kwa sababu tu aliyorithi vinasaba vya maradhi hayo ya uraibu. Lakini sababu nyingine ni kwamba tunasema drugs or a substance is not enough for making people to be an addict. Yani hivi vilewesho au hizi dawa za kulevya hazitoshi pekee kuweza kumfanya mtu kuweza kuwa mraibu. Kwa hiyo mtu kwa nini anakuwa mraibu? Ujue kuna kitu ambacho kinampa msukumo ya yeye kuweza kuwa mtumiaji wa mara kwa mara, na mara nyingi unaweza ukakuta labda huyu mtu katika mapito yake alikuwa na trauma, alipata matukio fulani ambayo yaliweza kumpa hali za kiwewe, lakini pia huyu mtu wakati mwingine anakuwa na zile hali za wasiwasi, lakini wakati mwingine huyu mtu alipata changamoto fulani labda ikawa inampa msongo wa mawazo na vitu vingine tofauti tofauti. Ni kama unavyofahamu ni kwamba changamoto tunazopitia katika maisha yetu ya kila siku zinaweza zikawa zinatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa hiyo tunapokuwa na hawa waraibu wa dawa za kulevya au tunapoweza kumuona mtu yuko na uraibu wa dawa za kulevya, hatupaswi kuweza kumlaumu. Ni vyema kuweza kumchukua na kuweza kumleta katika vituo vya matibabu kama hii DAPO Recovery House. Hichi ni kituo kinachotoa huduma za utengemao kwa uraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Tupo block 15 Kibada Kigamboni, na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu namba 0625627565. Tunasaidia wanawake, tunasaidia wanaume. Karibu sana.
Kuja na Kushoka Tools Manufacturers ni mabingwa na wabunifu wa bidhaa rafiki wa mazingira. Tumebobea katika kutengeneza majiko banifu yanayotumia mkaa mbadala na gesi yenye uwezo mkubwa wa kutumika katika taasisi mbalimbali kama shule, vyuo, hoteli na hata majumbani. Kwetu utajipatia mashine zenye ubora wa kuzalisha mkaa mbadala, na pia tunatoa mafunzo ya uzalishaji wa mkaa mbadala ili kutekeleza kwa vitendo azma ya serikali juu ya matumizi sahihi ya nishati safi. Tunauza mkaa mbadala usio na madhara kwa afya ya mtumiaji. Ni nishati safi na hauna kabisa moshi, unatokana na teknolojia ya utunzaji wa mazingira. Kwetu utaupata kwa bei ya jumla jumla na hata rejareja. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0692 031 345 au 0754 431 522.